Mwingine mpaka anafika kwenye ndoa ashamfululiza wanaume walio heartbreak mara kibao.
Kwa mtazamo wako unafikiri ni nini hasa kinatuchelewesha kama vijana kuingia kwenye majukumu ya ndoa?
Godfrey, vipi mwanangu, hii tunaweza tukafanya hii nahisi kama majira sahihi na mimi nipata amani.
Tunaweza tukafanya hii.
Ah, kweli, hebu weka hapo gap niweke vocal. Basi tayari iko pale na inabariki wengi. Kwa hiyo
Okay. Nini hasa huwa ni cha kwanza unachokipenda au wengine wanachokipenda? Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Dynamic Talks Podcast? Leo tumepata fursa ya kukaa na mmoja wa gospel ministers hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa, anaitwa Godfrey Steven. My brother, karibu sana.
asante sana brother.
Asante kwa kukubali kwanza mwaliko na kuwepo hapa.
Amen. Mungu mwema sana.
Naona unazidi kung'aa na unazidi kufanya vizuri sana. Siri hasa ni nini ndugu yangu?
Ni neema ya Mungu tu kikubwa na mazingatio ambayo yanatuelekeza. Basi yeah.
Okay. Hongera sana kwa projects na kwa mwaka mpya 2026.
Nashukuru sana. Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda vizuri sana, tunaona ukuu wa Mungu.
Kabisa.
Nini hasa umekiweka kama kipaumbele kwa mwaka 2026 hasa kwenye ministry na kwa vile ambavyo watu wanavitarajia?
Ni ukaribu wangu na aliyenipa hii ministry uongezeke zaidi kuliko miaka iliyopita. Yaani kama nilikuwa half basi nisogee.
Okay.
Natamani kumjua Mungu zaidi kwa sababu nikishamjua yeye zaidi basi nimemaliza kabisa.
Umemaliza. Okay, nyuma ya kamera kuna wakati tulikuwa tuna zungumza kuhusiana na namna ambavyo kitu unachokiimba ama wakati unatengeneza projects zako unakuwa unavizingatia.
Naam. Asante.
Na nilitamani kwenye podcast hii utueleze ni vitu gani vya msingi huwa unavizingatia kabla ya kuja na idea ya nyimbo.
Kikubwa ni utulivu na Mungu. Si unajua yeye ndo bosi ametupa. Yeye ndo ametupa hichi kitu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni make sure unachokiandika au unachokiimba kinaendana na mapenzi yake, umeona?
Okay.
Ndio maana unakuta mwimbaji ana nyimbo nyingi studio, ila unakuta aliyorekodi leo inaweza ikatoka kabla ya alizorekodi labda wiki mbili nyuma.
Okay.
Swala ni nini? Unaweza ukawa na nyimbo nyingi lakini majira gani yanaruhusu nyimbo fulani kutoka.
Okay.
Ya, kwa hiyo kikubwa nazingatia utulivu na Mungu ananiambia kitu gani kwa majira gani, ili ninachokiachia basi kikakusudie, yes, ambacho wamekusudiwa wakakipokee.
Kiwe na matokeo. Okay.
Kingine zaidi na focus zaidi kwenye ubora, hiyo tunazungumzia sasa ukitoa, yes, ya ubora wa video, recording pia, sababu soko sasa hivi ili watu wakuzingatie pia wanahitaji waone ubora wa kazi unayoifanya.
Excellence. Okay. Ubora wa kazi.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Naam.
Hongera sana.
Asante sana.
Unapokuwa unaleta projects mara kadhaa lazima uangalie kitu unachokipenda na kile ambacho watu unaowapelekea pia watabarikiwa.
Naam.
Ni nini hasa huwa ni cha kwanza unachokipenda au wengine wanachokipenda?
Kikubwa ni Mungu anachopenda kwa majira hayo. Kwa mfano naweza nikawa na nyimbo tatu, si ndio? Mimi napenda hii, watu wamependa ile au hii niliyoipenda, ila kuna ile amani ya moyo unasikia kabisa majira haya nyimbo hii hapa inatakiwa itoke, ya.
Hii inatakiwa bila kujali unaipenda au huipendi.
Au hauipendi au watu wanaipenda. Unaona kuna ile tunaimbia watu, angalia watu wanapenda kitu gani, sio kitu kibaya maanake una target soko, si ndio?
Okay.
Lakini kikubwa zaidi ni Mungu anakuelekeza nini kwa majira gani. Ya mwingine ukiambia Mungu anakuelekeza nini anaweza akashtuka, sasa Mungu anakuelekeza.
Anakuelekezaje wakati ni vitu ambavyo unavifanya wewe mara kadhaa?
Yeah. Yes, ila wa Mungu anajua sauti yake. Kama vile kondoo ambavyo wanajua sauti ya mchungaji wao.
Okay.
Kwa hiyo nikishapata amani engo fulani, haijalishi watu wamepitisha au mimi na yes, au mimi naipenda zaidi kuliko, basi inabidi niachie ile kutokana na majira.
Au hawajapitisha.
Naam.
Okay. Ni vitu gani ama viashiria gani ambavyo huwa vinakuonesha kwamba nyimbo fulani itaenda mbali zaidi au nyimbo fulani haitaenda mbali zaidi?
Kwa kweli ni ngumu kusema kwa sababu kuna song unategemea hii inaenda kuvunja vitu fulani. Kumbe ni hisia zako za wakati huo.
Za wakati huo kuna mistari pengine uliandika kwa kuangalia wewe.
Yes, either kwa feeling au vitu fulani. Yeah.
Okay.
Kikubwa ni Mungu huwa anatushangaza sana.
Kuna muda unachotegemea kweli kinaenda, ila asilimia kubwa ya unachotegemea ni tofauti na ambacho hukutegemea. Kwa kikubwa tu tunamwombaga Mungu, Mungu, mimi nimefanya pati yangu hii hapa, basi naomba neema yako ikaachiliwe ili watu waende kupokea.
Okay. Okay.
Unafanya pati yako, the rest ni Mungu mwenyewe.
The rest Mungu anakuwa na anafanya mwenyewe.
Sahihi.
Kiukweli safari yako imekuwa ina hamasa kubwa kwa Tanzania na nje ya Tanzania. Na kuna kundi kubwa la watu ambao wanakutazama kama icon na mtu ambaye umetangulia. Ni maamuzi gani kama usingeyafanya mwanzoni kabisa usingekuwa wewe tunayekushangilia sasa?
Kama nisingeisikia ile sauti ambayo sijui niiwekeje hii. Kuna sauti iliyonipa maamuzi ya kwanza kufanya hichi ninachokifanya.
Yeah.
Umeona, na nilikuwa na AB.
Ulikuwa na options kadhaa.
Option ni A au B. Na ilinitesa sana, nakumbuka kipindi hicho. Niende na A au niende na B? Niende na A au niende na B?
Au niende na B.
Ikabidi nifanye maamuzi, na unakuta sasa hiyo B, mara nyingi kazi za Mungu hizi unaweza ukashangaa huoni mbele kabisa yani. Unahisi kama ni kitu ambacho hakikupeleki mahali. Lakini unapoanza kufanya na kuweka nia na imani unakuta kinasogea.
Okay. Unakuta kinaenda.
Kwa hiyo nisingeitii ile sauti ambayo niliisikia, nisingekuwa mimi leo hii kabisa.
Usingekuwa wewe leo. Okay. Hicho ni kitu ambacho watu wanatakiwa wakijue kabisa kwa uwazi.
Kabisa kabisa. Sahihi.
Kuna nyimbo nyingi mpaka sasa na project nyingi ziko mjini na zinawabariki, zimeendelea kuwa baraka sana. Nataka kufahamu na ni shauku ya mtu anayetutazama hivi sasa. Kwenye orodha ya nyimbo zote, huwa na wewe una favorite ama nyimbo ambazo unazipenda zaidi? Kama ungeambiwa uzilist, ungeweza kuanza na nyimbo gani na ungemaliza na nyimbo gani?
Legendary ni ya kwanza. Kwa sababu gani? Na ni msingi wa huduma yangu by the way, na ndio maana ile nyimbo nilitamani Mungu achukue utukufu AZ.
Okay. AZ.
Yaani nisiimbe chochote kinachohusiana na maisha ya watu au labda maisha yangu au ila kimsifu Mungu peke yake.
Okay.
Kwa kuna muda nikikaa nikiangalia Legendary naona nilivyoanza, zile nguo za kuazima, ile ada niliyokula ile kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo inanikumbusha vitu vingi na ilikuwa ni big starting point yangu kwa kweli.
Vitu vingi sana.
Namshukuru Mungu, ina nafasi ya kipekee sana.
Okay. Ina nafasi kubwa.
Yes.
Na kwenye interviews kadhaa ambazo zimekuwa zikionekana, inasemekana kwenye Legendary kuna nguo kadhaa uliazima ili kupush project ya kwanza.
Na
Ulijisikiaje hasa au huwa unajisikiaje unaposhare testimony za namna hiyo?
cha kwanza Mungu anainuliwa, alafu kuna mtu inamsaidia, na unajua kila message kuna mtu inamsaidia, kuna mwingine inamluka. Yeah, unakuta kuna kijana ambaye naye anaanza saa hizi, kisingizio ni financial. Yeah, of course.
Financial, hana mavazi.
Yes, of course bila financial ni ngumu kwenda, ila Mungu muda ukifika atainua tu other means za wewe kupiga hatua.
Kupigana.
Kwa hiyo mimi niliona kabisa hapa nimejichanga, nishakula ada ya kurekodi nimemaliza. Nimejichanga hela ya video hii hapa. Nguo sina. Nifanyeje? Director anataka nguo fulani zenye rangi fulani. Alitaka full white. Wewe ukiangalia pale kama kuna white ambao sio white yani.
Full white. Alafu ni kama hazijanyoshwa zile.
Majoho yale. Kaka, hatari. Kwa hiyo basi nikaazima pale, nakumbuka cha kwangu ni ile t-shirt tu.
T-shirt tu.
Ile koti sijui nini mabuti yale yote niliazima kwa sababu watu wote wenye karama watanielewa hichi kitu.
Okay.
Ile point inapofika passion inakusukuma kufanya kitu.
Inapokuwa kubwa
Yes, unaweza ukakosa hata kula, unaweza ukakosa hata amani kabisa mpaka kitimie.
Amani kabisa. Ili mradi ikitokee.
Yes, mpaka kihappen yani ndio utasikia ile amani.
Okay. Ndo kitu ulichokuwa nacho.
Yes, kwa kinanitesa sana kwamba nikipoteza hii time 2019 kuachia hii kazi, basi sitopata time nyingine nzuri ya kufanya hichi kitu.
Okay.
Yeah.
Lakini katika nyimbo zote na projects ambazo tayari mpaka sasa zipo hewani, nafikiri Legendary ndo nyimbo ambayo ilibadilisha maisha, ilikupatia breakthrough na watu wengi wakakufahamu.
Sahihi.
Nataka kufahamu kabla ya Legendary kuna jitihada zozote za kihuduma zilikuwa zinafanyika huko nyuma?
Hapana, nilikuwa tunashika mwiko naimba kwenye kioo hivyo. Na assume tu like watu wananisikiliza, wanabarikiwa.
Okay.
Sometimes nilikuwa naona kwenye visions za ndoto. Unajua Mungu anazungumza kupitia ndoto. Naona naimbia watu wengi, kusanyiko hivyo. Na kuna muda kanisani nikifika labda Ibada imeisha na assume niko mbele watu wananisikiliza, niko na viti plain, nobody sees me, akiwepo labda ni mmoja au wawili.
Mm. Uko mbele ya mmoja au wawili.
Kwa na assume pale. Kwa kama kuna mtu alikuwa ananichungulia anaweza akaona huyu chizi au yeah, sometime naimbia hadi miti kule viwanja vya UDSM.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nilikuwa na picha ya imani.
Mm. Picha ya imani
Yes, ambayo nilikuwa na hakika na jambo, ni bayana ya mambo.
unaolitarajia.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa imani
Umekunywa mstari huo, inaonekana ulianza nao muda mrefu sana.
Marefu sana. Imani sio kitu rahisi.
Sio kitu rahisi. Kwa kipindi hicho ulikuwa na option nyingine ukiachana na mziki? Ulikuwa na kitu kingine ambacho kama mziki ungefail ungekimbilia hicho?
Nilikuwa nasoma by the way kwamba unajua sasa ukisoma maanake umalize mentality zile zile, upate kuajiliwa, uingie ofisini au ujiajiri.
Mm. Mm. Ndio.
Nilisomea issue za mabonde maji na utabiri wa hali ya hewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwenyewe nikapima utabiri wa hali ya hewa na nikaona hii
Wewe uchomoki.
karama
Ikawa na nguvu zaidi.
na hiyo ni matokeo kwa sababu nakumbuka form 4 nilikuwa best student wa chemistry and Bible knowledge.
Mm. Na Bible knowledge.
Kwa hiyo una njia mbili hizo hapo, una choose where. Kwa hiyo sio kwamba niliamua kuimba kwa sababu sikuwa vizuri kichwani, hapana.
Okay. Mm, mm.
Niliosoma nao wanaweza wakaelewa.
Mm.
Ya, lakini sio nafikiri hiki sikujipa, ila Mungu ameniita huko kufanya hichi kitu.
Mm. Mungu amekuita huko.
Ya.
Na ulipata assurance, uhakika kwamba Mungu amekuita huko.
Kabisa kabisa nilikuwa nayo.
Okay.
Unajua ukishajua uhakika wa kitu fulani inakupa nguvu ya kuthubutu
Mm. Inakupa nguvu, unakuwa na ujasiri.
licha ya mazingira.
Okay. Kwenye safari yako mpaka sasa ulipofika, umewahi kukataliwa?
Ya sana.
Either project imekataliwa, umeomba mtu akusaidie kitu fulani amekukataa, imewahi kutokea kitu cha namna hiyo?
Nishai kwenda kujifunza kinanda kanisa fulani, nikatolewa, nikafukuzwa na mlinzi.
Mm. Yaani hiyo ulifukuzwa, sio kukataliwa tu.
Nilifukuzwa kabisa nakumbuka. Lakini hadi leo yule mlinzi nikipitaga mara moja moja ni rafiki yangu mkubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umeona, yani muda mwingine wanaokufukuza tujajifunza, sio lazima uweke grudge ndani, vinyongo, vitu kama hivyo.
Mm. Sio lazima.
Sometimes alikupa hasira ili uweze kusogea mbele
Okay. Na wakati mwingine wanakuwa hawaoni kilichoko ndani yako.
kabisa. Wewe ndio unayeona sasa.
Mm.
Kwa hiyo ukiruhusu zile mauzi yao ya kuzuia safari yako, manake unajiferisha wewe na hata Mungu aliyekuamini.
Na hata Mungu ambaye amekuita.
Sahihi.
Lakini ukiachana hilo, unaamini kwenye mchango wa watu kwenye huduma?
Naamini japo mchango wa watu kwa maana ya
Mchango wa watu kwa maana ya unachokifanya, watu wana mchango kiasi gani kwenye support?
kwa upande wa support, kikubwa ni ninapotoa nyimbo, wanapo subscribe wana share hivyo.
Mm. Okay.
Ila
Tunaita support ya hali na mali.
wanapo subscribe, ila michango ya kwamba shika hii inaenda ka shoot au shika hii, hapana, sitegemei sana hiyo kwa sababu nishakuwa failed.
Mm. Mm.
Bwana, saa 9 leo nakutumia hela ukashoot. Tunaanza huko kipindi hicho.
Mm. Mm.
Saa 9 inafika simu haziokotwi.
Simu haziokotwi.
Ya. Kwa hiyo nilijifunza kuto kutegemea watu, kwa sababu hata msingi wangu ukiuangalia sikuanza kutegemea mtu, nilianza kutegemea ada yangu ya chuo.
Mm. Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo tangu mwanzo kwenye nguvu yangu binafsi.
Tangu mwanzo ulianza kuamini kwanza kwenye vile vidogo ulivyo navyo.
Ya. Sikuamini kwenye collaboration, sikuamini kwenye kupewa fedha ndio nianze.
Okay.
Sababu mwingine anaamini bila collab hawezi kutoka.
Mm. Hawezi kutoka ya.
Ya, ila amini nakwambia kama Mungu amekuita, bila Mungu ndio huwezi kutoka.
Unatoka.
Sahihi.
Okay. Ah, hiyo ni kubwa sana.
Naam.
Kwa watu ambao nimekuwa nikiwasikiliza, ambao wanasikiliza nyimbo zako na wanafurahia sana utendaji wa Mungu ndani yako, wanasema kwamba ni nadra sana kuona wewe umeshirikiana na watu wengine. Yaani wewe kucollaborate na mtu mwingine kwenye kazi zako inakuwa kama ni kitu kigumu sana, na mara nyingine hakijatokea kwa watu wengi. Kwa nini huwa iko hivi?
Mimi nafikiri ni kweli collab ambayo imetoka ya mimi kushirikisha mtu mpaka sasa hivi ni moja tu, inaitwa Shukurani kama sikosei.
Mm. Mm.
Nimshirikisha Kibonge wa Yesu.
Okay.
Yeah, sio kwamba siwaoni, ila hivi vitu bwana vinaongozwa na amani ya moyo.
Mm.
Ndio maana unakuta wengi wananishirikisha kuliko mimi kuwashirikisha.
Okay. Ndio.
Yeah, ila tunaona kama mwaka huu majira yamefika, kwa hiyo nitashirikisha wengi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yalikuwa tu majira bado. Na hivi vitu vya collab bwana vingi vinakujaga Kuna my brother anaitwa Asagwile.
Mm. Mm.
Tuliplani mara nyingi sana kufanya kazi.
Mm.
Huyu anaingilia huku, anatokea huku.
Mnapishana.
Hii Teamo tumekuja kufanya kazi, maongezi ya kufanya kazi alishaanza miaka karibia 4 nyuma.
Iliyopita.
Yes, lakini sasa majira yalipofika sahihi, hata utumii nguvu, tuko tu studio.
Mm. Ghafla tu mkaarrange.
Naingia na mkuta yuko pale.
Mm.
Anafanya Teamo kwa sababu ilishatoka.
Mm.
Godfrey, vipi mwanangu, hii tunaweza tukafanya hii unahisi kama majira sahihi na mimi nimepata amani.
Tunaweza tukafanya hii. Mm.
Ah, kweli, hebu weka hapo gap niweke vocal.
Mm.
Basi Teamo iko pale na inabariki wengi. Kwa hiyo collaboration sio vitu vya kuviharakia, yes.
Okay. Ni wakati wa Mungu tu. Mm.
Tutafanya tu.
Okay. Ukipata nafasi ya kushirikiana na mtu, nataka kufahamu ni vitu gani vya msingi huwa unazingatia zaidi mtu anapotamani kushirikiana na wewe kwenye huduma yake?
Binafsi yangu sio collabo tu, hata mfumo wangu wa maisha, amani ya moyo ina nafasi kubwa sana katika kuniamulia maamuzi ya kufanya.
Mm. Mm. Maamuzi ya nani ufanye naye na nani usifanye naye.
Yes, kama hapo nyuma tulipotoka kuongea habari za A na B, niende na A au na B.
Mm. Au na B.
Kwa hiyo kuna amani tu utaisikia.
Mm.
Kuna amani tu utaisikia kufanya na fulani au mpige kalenda fulani kwanza.
Mm. Asubiri
Ehe, kuna muda utafanya au usifanye naye kabisa.
au usifanye naye kabisa.
Yes, kwa sababu mwingine anataka kufanya na wewe, lengo ni nini?
Mm.
Godfrey kaenda, kwa hiyo nikifanya naye hilo ndo lengo lake kuu.
Na mimi nitaenda.
Sikatai, sio plani mbaya.
Mm. Mm.
Umeona, lakini kitu cha kwanza ambacho unaweza kutakiwa kufanya kwa kazi za Mungu ni Mungu amekutuma kufanya na Godfrey kwa majira hayo la msingi, Au ni akili yako kwamba nikifanya na Godfrey itaenda.
Mm. Ndio jambo la msingi sana. Okay. Mm.
Kwa mfano naweza nikakuchallenge kitu kimoja. Sio collab ya kila mkubwa na mkubwa inaenda. Mimi nina shuhuda nyingi. Siwezi kuwataja, ila kuna ukipata muda wako angalia YouTube, kuna collab za wakubwa kwa wakubwa ambao wewe unaamini kwenye kichwa chako hawa ni kubwa, yeah.
Okay. Okay. Watu wakubwa wametangulia.
Na hazijaenda vile ambavyo tulitegemea. Ila unakuta kuna kakolabo fulani ka mtu wa sehemu fulani na mtu fulani inaenda.
Mm. Ndogo tu. Mm.
Kwa hiyo hivi vitu vina siri nyingine pia sometimes.
Okay. Mm, okay.
Yeah.
Na hapo umenikumbusha jambo moja. Mara kadhaa pia tunaona kuna producer mmoja tu huwa unatamani kufanya naye kazi. Na kazi zake ni kama ziko blessed, yani ni kama ana mkono fulani ambao unaenda viral.
Yeah. Naam.
Hiyo huwa unaiona nayo pia ni amani ya moyo au kuna watu ambao huwaamini kazi zao?
Kwa mfano nimepata message saizi.
Mm.
Naangalia hii kazi fulani au fulani au fulani, nani ataifanya vizuri zaidi?
Mm.
Amani inaponituma ni huko huko.
Okay.
Yeah, kwa hiyo na producer kama watatu mara nyingi kazi zangu zinacheza hapo.
Mm. Okay.
Yes, yeah.
Lakini katika watatu kuna mmoja unaamini kabisa kwamba huyu akishika kazi hii probably hii itafika mbali sana.
Yes, huwa nina imani hiyo kwamba hii kazi akiishika huyu na sio hawa wawili itaenda zaidi.
Mm.
Kuna muda naamini huyu itaenda zaidi kuliko hawa ambao wengine. Kwa hivyo hivyo, yani nategemea tu na aina ya message na amani ya moyo.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Mpaka tunaona matokeo na tunashuhudia ukuu wa Mungu katika kile ambacho amekiweka ndani yako. Kuna mtu ambaye anatutazama hivi sasa anatamani kufahamu kuna mahali uliwahi kustaki na kukwama ukatamani kuacha safari hii njiani, au pengine ukasikia kukata tamaa na kuacha safari yako?
Kabisa kuna muda hizi kazi zinatujaribu watu wasichojua.
Mm.
Ndio maana mimi sipotezeagi ile comment hata kama sija reply kwa kutokuiona, naweza nikailike ile Mungu akubariki unatuhudumia.
Mm. Mm. Mm.
Zile comments za watu wa Mungu sio bure, sababu maneno si yanaumba.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo sio mabaya tu yataumba kwetu, ila mazuri pia.
Mm.
Kwa zile Mungu akubariki huwa zinafanyaje?
Okay. Zinafanya kazi.
Zinatusaidia. Kuna majira unafika, kama mimi kuna kipindi nilikuwa natoa audio tupu.
Mm.
Ilikuwa kipindi kigumu sana kwangu.
Audio tupu.
Audio tupu ukiangalia hivi zilikuwa zimepangana, yani unaangalia means za kufanya video zipo.
Mm. Mm, yeah. Mm.
Ila kuna aina ya morali nilikuwa naikosa kufanya kwa majira hayo.
Unakosa namna.
Kuna kitu nilikuwa napitia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, imekuwa funzo na inanisaidia sahihi.
Mm. Inakusaidia sana. Okay. Sasa hivi tunazungumza lakini tuna hit song kadhaa kule duniani.
Amen.
Tuna I Wish You Good, tunategemeana, tuna Legendary.
Amen.
Kidogo Mungu amesaidia mambo sio mabaya kule. Kuna namna yoyote nyimbo zikienda mbali, kuna namna yoyote ile unafaidika au huwa ni neema tu na kazi ya Mungu ambayo tunafurahia kuifanya?
Yes, sahihi. Kwa maana ya economical.
Economically, yeah.
Yeah, of course, kwa sababu Higher the streams au hizo downloading au nini, ndio higher the money.
Okay.
Unaona, pesa inaingia.
Pesa inaingia.
Ya, kwa hiyo tunapenda tunapoimba pia ifikie watu wengi kwa sababu pia uchumi utaongezeka. Lakini hata isipokuwa hivyo bado tunamshukuru Mungu kwa sababu hii isipoenda inayokuja itaenda.
Utaongezeka.
Ya, labda ilikusudiwa kuwa hapo iangaliwe nao watu 10K au aidha ukusikia sauti ya Mungu ndio maana umekwama kwenye hiyo 10K.
Okay.
Kwa hiyo yote mawili yanaenda sambamba.
Yote yanakuwa yanafanana.
Ya, ila inatia moyo sana kazi zinapokuwa unaona millions of views means mfano kama mimi vision yangu ni huduma yangu iwe worldwide. Kwa hiyo ukiona millions views means lile lengo lina happen.
Lile lengo linatimia na nchi mbalimbali wanakuwa na stream na wanaona kinachoendelea.
Kwa hiyo tunamshukuru. Sahihi kabisa.
Okay. Nini hasa ambacho watu wengi hawakifahamu na ungetamani wawe wanakielewa kuhusiana na kazi ambayo umepewa kufanya?
Kikubwa ambacho wakifahamu, natamani wakifahamu ni kwamba Mungu anaishi.
Okay.
Sawa? Ndio maana tunaimba. Ili kwa sababu lengo kubwa ni Yesu alimwambia Petro, hutakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Kikubwa ambacho natamani wakifahamu ni kwamba kuimba kwetu kote huku ni wewe usimwache Mungu ili mwisho wa siku tuurithi ufalme wa Mungu. Kwa sababu itanisaidia nini kupata kila kitu alafu nikaukosa ufalme wa Mungu.
Ukaukosa ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo nachotamani wajue tu ni kwamba tuwe karibu na Mungu zaidi.
Tuwe karibu na Mungu.
Naam.
Okay, nafikiri hiyo itakuwa ni kubwa sana kwa mtu ambaye anatutazama hivi sasa.
Yes.
Kwa vijana ambao sasa hivi wana potential na wana talents na wanafukuzia ndoto zao, kumekuwa na pressure kadhaa za kutafuta familia, kutafuta wenzi na kujikamilisha. Nakumbuka kuna nyimbo moja umeimba inaitwa Kunikamilisha.
Yeah, kujikamilisha hiyo.
Sasa katika kukamilishana huwa kuna point ambayo tunatafuta wenza. Kwa mtazamo wako unafikiri ni nini hasa kinatuchelewesha kama vijana kuingia kwenye majukumu ya ndoa?
Iko na saidi nyingi au niseme mbili. Mwingine hajapata mtu sahihi wa picture yake kichwani. Si unajua kila mtu anatamani kuwa na mke fulani. Kila mtu ana picha yake.
Okay.
Ndio maana tunatofautiana. Inawezekana hajampata bado, yuko kumtafuta, kuhangaika au kuomba au kuzurura, ujana unamtake cover hivyo.
Ndio.
Mwingine ni woga wa nini? Akiamini ndoa ni majukumu.
Ni majukumu yao.
Simlaumu, of course ndoa ni majukumu. Ya lazima ujipange kwa sehemu fulani kwa sababu ndio maana tunafanya kazi.
Okay.
Hata Eva alimkuta Adamu tayari yupo kwenye kazi.
Kazi yao.
Ya kumkuta tu amebweteka hivi. Sawa, kulikuwa na mashamba na vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mwingine bado anajipanga taratibu kiuchumi kwa sababu anaamini ndoa. Alafu kuna wale kundi lingine sasa la mwisho, ana fedha, ana mtu sahihi, lakini kwenye kichwa chake anahisi kama, sijui nisemeje, kama vile anakuoa ni ushamba fulani. Unajua kuna hilo kundi kwamba ngoja nimalize kwanza mambo yangu ili nikioa sasa nimeoa nitulie, asipoelewa kwamba hilo picha linaendelea.
Nitulie. Mara nyingi hao huwa hata baadaye hawatulii pia.
Hawatulii kaka, na ndoa unakuta ndoa miaka miwili zimefail.
Zinakuwa zinafeli mapema.
Yeah, mi sipo kwenye ndoa ila kwa uchache huo mambo ya ndoa yana mambo mengi sana.
Huo ni mtazamo. Okay. Vipi kwa mwaka huu 2026 umewahi kuwaza program yoyote ya kuwainua watu ambao wako chini huku? Either wameanza kuimba, wameanza kujitafuta. Umewahi kufikiria namna ya njia nzuri zaidi ambayo inaweza ikawagusa huku chini kwa ukubwa na ukagusa maeneo kadhaa ya Tanzania?
Binafsi napenda sana kushika mkono watu ambao bado hawajatambulika.
Okay.
Nahisi hicho kitu pia Mungu amenipa. Ndio ukiangalia huko nyuma kuna vikolabo vingi.
Vingi.
Na watu ambao nishakufanya kazi na mtu ana subscriber mmoja sasa hivi na 200,000 sijui na ngapi.
Wengine followers moja.
Kwa hiyo cha msingi ni amani tu ya moyo, na hiyo plan ipo of course. Tunaendelea kushika watu mikono kwa sababu safari bado ni ndefu.
Safari ni ndefu.
Hivi unajua kuna mwingine unaweza kumshika mkono sasa hivi, kesho akawa mkubwa sana, wewe mwenyewe ukabaki kushangaa.
Ukabaki kushangaa.
Na akawa baraka kwako na hata kwa taifa pia lingine.
Okay.
Naam.
Kwenye mziki wa Injili kuna kitu kinasikika mtaani kinaitwa management. Na mara kadhaa watu ambao wako huku chini wana confuse na huwa wanatamani kuelewa zaidi kinamaanisha nini. Wakati mwingine huwa wanafikiri ni kitu kibaya na baadhi yao pia wanafikiria ni kitu kizuri. Unaweza ukatushirikisha management tunapozungumza hasa kwenye industry yetu ya muziki wa gospel, inamaanisha nini na namna gani inafanya kazi?
Management yuko sahihi huyo mtu, ni kitu kizuri lakini pia ni kibaya. Inategemea na wewe umeingia management gani. Wewe Mungu amekupa vision fulani. Unakutana na management ina vision fulani. Sawa? Kwa kuwa wana fedha na kila kitu. Si unajua hazina yako ilipo na moyo utakuwa huko ya.
Huko hapo.
Kwa unaacha ile vision yako, utachagua management na vision zake.
Okay.
Wengine wanaamini mafanikio peke yake ni umetoa nyimbo imegonga 50 million, una nyumba, una gari, si ndio? Wanaamini hayo ni mafanikio, yametosha.
Mafanikio.
Ila mimi nafikiri mafanikio ya kweli yanaenda sambamba. Huyu Mungu na ile point ya vision aliyokupa usiiache kwanza. Wakati huo unapambania hizo nyumba, na magari na vitu vingine ambavyo ni vya kupita.
Hizo nyumba, gari, vitu vingine.
By the way, sasa hivi tunasema vipite na kwetu. Ni wazo zuri kabisa.
Sio vya kupita, vipite na kwetu.
Lakini ambaye anatakiwa abaki zaidi ni huyu Mungu. Kwa hiyo kwa conclude tu ni kwamba management ukiipata sahihi ni kitu kizuri sana. Kwa sababu ni issue za utawala wa kuhakikisha mziki wako unaenda mbali, ambacho ni kitu kizuri.
Unaenda mbali. Okay.
Lakini ukiipata ambayo sio sasa, maana yake sasa unaishi vision za management na unakosana na Mungu, na kama unavyojua matokeo, nani ashawahi kupishana na Mungu akasustain? Hiyo, yeah.
Matokeo yanakuwa sio mazuri sana. Okay. Mtazamaji ambaye unatusikiliza hivi sasa, mgeni hewani ni Godfrey Steven, na mara kadhaa nafikiri utakuwa unasikiliza project zake, na project ambayo ni current tunapozungumza hivi sasa inaitwa I Have God, na ndo ambayo inapatikana kule YouTube ya Godfrey Steven, lakini kwenye digital platforms zote.
Yeah.
Na kumbuka pia hapa sipo peke yangu, nipo na host namba 2 anaitwa MC Tamba. Kwa hiyo mara baada ya hapa nitakuwa ninaachia microphone na yeye atakuwa mahali hapa kwa ajili ya kuhitimisha segment hii. Lakini napokamilisha, natamani sasa tuangalie kwa upande wa I Have God. Umeleta video. Umeleta video ambayo kidogo imekuwa na maswali mengi na imekuwa ni moja ya project kubwa sana kwenye upande wa video.
Naam.
Nataka kufahamu investment umewekeza kwa makadirio kuja na kitu kama kile kwa msanii, tuachane na social capital, kufahamiana na watu.
Investment tunasema.
Makadirio tunataka tumsaidie mtu mmoja ambaye anatutazama hivi sasa, anatakiwa kuwa na investment kiasi gani ili apate matokeo makubwa na bora zaidi?
Kwa maana ya shilingi ngapi, si ndio?
Yeah, kwa maana ya shilingi ngapi?
Oh, it's sad to say bwana, unaweza ukatekwa hapo nje. Hapo yeah.
Kwa usalama.
Sio kubwa sana, sio ndogo sana. Iko hapa inacheza kati. Ila tu naweza nikamsaidia kwamba make sure studio ni bora cha kwanza.
Okay.
Make sure director ni bora ili upate video iliyo bora.
Bora.
Kwa director atakuja na terms zake.
Okay.
Hii video ili iwe nzuri bwana, mimi nataka kwenye video gari lionekane. Gharama ya gari ni kiasi fulani.
Kiasi fulani.
Ili iwe nzuri inahitaji bwana location fulani. Gharama ya pale location kiasi fulani.
Ni kiasi fulani.
Ili iwe nzuri natamani uvae aina fulani. Na gharama za hizo ni kiasi fulani.
Ni kiasi fulani.
Kwa hiyo gharama sio tu ya director kushoot, ila gharama pia ni vinavyoonekana ndani.
Vinavyoonekana ndani.
Tunamshukuru Mungu anatupa watu. Tunajipiga tunapoweza, tunaendelea kujipiga kuhakikisha tunafanya vizuri.